Wa kwanza wa Yohana 3:1, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Kichwa cha somo: vipengele vya utoto wetu kwa Mungu, na ujumbe: Mungu ni baba yetu na ametuchagua kuwa watoto wake. Wapendwa akina kaka na akina dada mliokaa mbele yangu, nyie ni watoto wa Mungu. Niliyesimama mbele yenu ni mtoto wa Mungu. Hivyo sisi sote ni watoto wa Mungu. Ni jambo ambalo watu wengi wanalitamani na kuna wengine hawalielewi, lakini kwetu sisi ni wana wa Mungu au ni watoto wa Mungu kwa vipengele ambavyo vipo. Mungu mwenyewe aliumba nchi, akaumba na mbingu, akamuumba baba yetu Adamu na Hawa, akawaweka kwenye bustani la Eden na akawatamani wazaliane mpaka kuijaza dunia. Mungu alikuwa na lengo kuu alipowaumba wanadamu. Alihitaji ibada kutoka kwa wanadamu, lakini dhambi ilipoingia duniani, lengo kuu la Mungu kuhusu viumbe alivyoviumba likafikia ukomo. Mungu ana ushirika na uovu, Mungu ana ushirika na dhambi. Kwa hivyo lile lengo ambalo Mungu alikuwa amelidhamiria kuhusu mwanadamu aliyemuumba halikutimia, na mwanadamu akaendelea kuishi katika maasi na ubaya na ukorofi, maisha ya dhambi, mpaka pale kwa kipindi fulani tunavyosoma Mungu akaiangamiza dunia kipindi cha Nuhu. Hakutenda yale akiwa na raha, lakini ilimuumiza kuona viumbe alivyowaumba au watu aliowaumba wanazidi kuwa waasi. Akabaki Nuhu na uzao wake. Lakini kuanzia pale tena dhambi haikukoma, dhambi ikapata njia kwenye uzao wa Nuhu na uovu ukawepo. Lakini Mungu mwingi wa upendo akaangalia akasema, hapana, sitoangamiza tena dunia kwa maji, sitoangamiza tena dunia hata kwa moto. Sina haja ya kuiangamiza tena dunia niliyoiumba mimi mwenyewe. Sina haja ya kuangamiza wanadamu ambao nawapenda, pamoja na kwamba ni wadhambi. Na kikao kilipofanyika mbinguni, Yesu Kristo akawa anaelewa kwamba njia ya wokovu inatakiwa ikatekelezwe huku duniani, na Yesu Kristo kwa utayari wote akaamua kushuka huku mbinguni, kwa sababu katika ule utatu Mungu aliona kwamba wanadamu bado wako mbali na uso wangu, wanadamu bado wameendelea na maasi na uovu, wanadamu wameendelea na dhambi katika maisha yao, lakini ni watu ninao wapenda. Mungu ni kiumbe cha ajabu kwa kumwangalia. Mungu ni mojawapo ya nguvu ambazo ni ngumu sana kuzielezea au kuzielewa. Tazama, sisi wanadamu tunamtenda dhambi, tunamkosea, tukaanza kuorodhesha hapa maovu na makosa ambayo tumeyatenda kuanzia jana muda kama huu mpaka sasa hivi. Tunapata listi inaendelea na kukua ya makosa ambayo tunayatenda, lakini Mungu mwenye upendo bado ametupa nafasi na fursa ya kugeuka na kumgeukia yeye na kumuita Baba. Kwetu sisi Mungu ni Baba anayetuchagua kuwa watoto wake. Tukiwa katika maisha yetu ya dhambi, bado anatutafuta. Yesu Kristo akashuka huku duniani, na alipofika alikuwa na misheni moja kuu ya kuwasogeza wanadamu karibu na Muumba.
na kumwakilisha Mungu kwa wanadamu. Naomba kurudia tena. Vision ya Yesu Kristo ilikuwa ni kuwasogeza watu karibu na Mungu na kumfunua Mungu kwa wanadamu. Na Yesu Kristo anamfunuaje Mungu kwa wanadamu? Mtumishi siku moja amesimama hapa, naomba nirudie alichokisema kwamba kwenye Agano la Kale wana wa Israeli walikuwa wanamtambua Mungu kama Bwana wa majeshi, jemedari wa vita. Lakini kwenye Agano Jipya tunamwona Mungu mwenye upendo, tunamwona Mungu mwenye huruma, tunamwona Mungu mwenye neema, tunamwona Mungu anayetujali sisi. Ndiye Mungu Yesu Kristo aliyemleta duniani na kumfunua kwa wanadamu, akawaelewesha na kuwaambia, ninayemleta kwenu ni Baba. Kwenye sala yetu, sala Baba yetu wa mbinguni, tunavyoanza ile sala tunasema Baba yetu uliye mbinguni. Ndiyo falsafa Yesu Kristo aliyotufundisha na ndiyo mafunuo Yesu Kristo aliyotuletea, kwamba nawaletea mahusiano na Baba yenu aliye mbinguni, narejesha mahusiano kwa njia ya neema na Baba yenu aliye mbinguni, ambaye kwangu mimi ni Mungu Baba na kwenu sio Mungu Baba, lakini ni Baba. Nichukulie sisi wote hapa katika mazingira ya kawaida, tunaye baba yetu wa huku duniani ambao mahitaji yetu yote tunampelekea. Baba, nahitaji hiki. Mtoto anamwambia mzazi baba yake, baba natamani hiki, baba nahitaji nguo ya Krismasi, baba nahitaji ada ya shule, baba nguo zangu zimeisha, nahitaji hiki na kile. Yesu Kristo anamleta Mungu Baba katika taswira ya ubaba. Ukisoma kitabu cha Warumi, Paulo anawaambia Warumi, Mungu Baba ama Mungu wenu mtakapoenda mbele zake, huyu ni Aba Baba. Maana ya Aba kwa sisi Wabantu ni tate au ni tata, baba yangu mimi. Wacha Kiswahili cha baba, wacha Kiingereza cha dadi, lakini tate ni baba yangu mimi. Ndiye Mungu ambaye Yesu Kristo amemfunua kwetu, Mungu ambaye anasikiliza hitaji la mwanaye. Mahali pengine Biblia inasema kwamba baba zenu wa huku duniani, baba zetu wa huku duniani wanajua kutupa zawadi. Mtoto akiomba mkate apewi jiwe, akiomba samaki aletewi nyoka. Baba yetu wa huku duniani. Na mimi ambaye ni baba yenu wa mbinguni, nina uwezo mkubwa mno, nina upendo, nina dhamira kuu kuwahusu nyie. Huyu ndiye Mungu tunayemwongelea asubuhi ya leo. Kwa hivyo vipengele vya utoto wetu kwa Mungu ni vipi? Kila mwanadamu ni kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Kila kiumbe ni mwanadamu, ni mtu wa Mungu. Sifa ya kwanza. Na sisi tulikuwa watu wa Mungu, lakini leo hii hatufurahii kuitwa watu wa Mungu, kwa sababu watu wa Mungu wadhambi wapo, watu wa Mungu walevi wapo, watu wa Mungu wauaji wapo, watu wa Mungu ndio hao wote waliojaa huku duniani. Lakini sisi asubuhi ya leo tunaitwa wana wa Mungu kwa sifa zipi? What is the difference? Kwa nini kuwe na tofauti ya mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu huyu anapita, tunamuona, awe ni mwanaume awe ni mwanamke tunamuona, lakini wewe ni mwana wa Mungu. Tunakidhi hitaji ya ubatizo wa maji, tunakidhi hitaji ya kwamba Roho Mtakatifu yuaishi ndani yetu. Kwa wale waliobatizwa kwa maji na Roho wa Bwana, wale ni wana wa Mungu. Alafu sisi wana wa Mungu tusishangae kwamba dunia haituelewi, tusishangae kwamba dunia haitutambui. Unapomwambia jirani yako, ngoja najiandaa kwenda hekaluni, najiandaa kwenda kanisani, nataka kwenda kumwabudu Mungu, anakuambia na mimi najiandaa kuelekea kwenye shughuli zangu. Hakuelewi unachokiongea ni kitu gani, hakutambui pia, hanitambui mimi, hanielewi mimi. Waraka wa kwanza wa Yohana tumesoma kwamba Hawatutambui sisi kwa sababu pia hawakumtambua yeye Kristo aliyetangulia. Wangemtambua Yesu Kristo, wangetutambua sisi kama wana wa Mungu ambao tumebatizwa. Roho wa Bwana yuaishi ndani yetu baada ya kuwekewa mikono na mtume aliye hai. Wapendwa kina kaka na kina dada, na sisi basi baada ya kujitambua kama wana wa Mungu, mimi ni mwana wa Mungu, mtumishi mwenzangu ni mwana wa Mungu, na wewe muumini ni mwana wa Mungu, sisi ni wana wa Mungu. Tunatakiwa tuishi maisha ya kipekee, maisha ya utofauti, maisha ya wana, maisha ya utawa, maisha ya uteule, maisha yenye haki ndani yake, maisha yaliyojawa na amani, imani na juu ya yote ushirikiano na umoja na upendo kama Yesu Kristo alipofundisha. Yule mwovu shetani anakuja miongoni mwetu. Kuna mtu mmoja nilikuwa namfundisha juzi, ilikuwa ni swala kuhusu kukata tamaa. Nikawa namwambia kama mwanadamu, ni kweli mapito tunayoyapitia ni makubwa sana, mpaka wakati mwingine unaweza ukafikiria kukata tamaa. Nikawa namwambia wakati mwingine kukata tamaa kwako au kwetu sio sauti ya mtu wa ndani wa kwetu, lakini ni sauti ya shetani. Nikampa mfano, nikamwambia utendaji kazi wa shetani ni wa ajabu. Anatembea kama ndege anayeruka na kupaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Akifika kwako anatua begani, kwenye bega la kwako, alafu anakugeukia na kukuangalia. Akikugeukia, mdomo wake ni usawa wa sikio la kwako. Tuchukue mfano wa njiwa, ametua kwenye bega hapa, akinigeukia mdomo wake ni usawa wa sikio la kwangu, alafu anaongea kwenye sikio la kwangu, ananiambia, anasema ye mwenyewe shetani, sio mimi, anasema nimekata tamaa kwa sababu Mungu hanipendi tena. Of course Mungu na shetani hawana ushirika. Kwa hivyo yeye anakiri ya kwake, na kwa sababu anayaongelea masikioni mwako, unafikiria ni wazo lako wewe mwenyewe, then unalimeza, unaliweka moyoni na unalipalilia. Sisi tunashauriwa kuhusu ushirikiano kama wana wa Mungu na kupendana kama wana wa Mungu. Kinachotupa mfanano ni ule upendo, kinachotupa mfanano ni ule ubatizo, kinachotupa mfanano ni karama ya Roho Mtakatifu. Wapendwa, tusitafutane kwenye tofauti zetu, tutafutane kwenye usawa, kwenye mambo ambayo kwetu ni mfanano. Nimebatizwa, mtumishi amebatizwa, sisi hapo tuna ubatizo. Amebatizwa ni kitu ambacho kinatupa uwiano, lakini shetani anakuja anatua hapa, ananiambia wewe unatoka kanda la ziwa, na wewe unatoka kusini, na wewe ni mtu wa Kilimanjaro. Tunaanza kutengana. Lakini hiyo sauti inatoka wapi? Kwanza sio sauti yetu, sio sauti ya mpendwa, ni sauti ya shetani. Lakini tukiruhusu kuingia kwenye masikio yetu, linashuka mpaka moyoni na kufanya kazi katika mtu wetu wa ndani. Hivyo basi tunapoteza sifa ya kuwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu ni yule mwenye upendo na ushirikiano. Jambo lako ni jambo langu, jambo langu ni jambo letu sisi wote. Ule upendo na ule umoja ni mambo yanayotokana na ufanano na matendo ya usawa. Sakramenti yetu ni moja. Baadaye kidogo tutashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. Sisi wote tutashiriki mwili mmoja na damu ile ile ya Yesu Kristo. Ni vitu ambavyo vinatuweka pamoja. Sisi wote tutasali sala ya Bwana na sisi wote tutaongozwa kwenye toba kwa pamoja. Haya matendo ya kwa pamoja basi sisi yanatuhimiza tuwe kitu kimoja, tushirikiane kama wana wa Mungu. Na tutakaposhirikiana kama wana wa Mungu, kanisa la Yesu Kristo litazungukwa na ngome la upendo. Kanisa la Yesu Kristo, shetani hatoweza kupenya. Lakini mimi ni wa Kefa, wewe ni wa Apolo, Na huyu hapa ni wa Petro. Shetani anapata nafasi ya kuingia tena, anamwambia Kefa unamjua? Apolo unamjua? Kasisi Mativo unamjua? Jumanne unamfahamu? Kama hawa huwaelewi, basi wewe ni wa kwetu. Inakuwa ni rahisi kudanganyika na kutolewa kwenye umoja wa Kristo. Kwa hivyo, wapendwa kina kaka na kina dada, kitakachotuweka kwenye umoja ni kufahamu sakramenti yetu ni ipi, imani yetu ni ipi, na baba yetu ni yupi. Nikwambie kwamba wapendwa, tunashare baba. Hapa tulipo tunaye baba mmoja ambaye ni baba yetu wa mbinguni, Yehova ndiye baba yetu. Nikitembea nina alama ya baba yangu, na wewe una alama ya babako, na babako wewe ndiye baba yangu mimi. Kwa hivyo tunashare baba, baba yetu ni mmoja, lengo letu ni moja, na nia yetu ni nia moja. Hivyo basi tumeitwa katika ule umoja, vipengele vya utoto wetu kwa Mungu, umoja wetu, kuaminiana kwetu na kumwamini Mungu, kushiriki kwa pamoja na kuyatenda yote kwa pamoja. Kipindi fulani nilikuwa naongea na rafiki yangu, akaniambia kwenye kanisa la Yesu Kristo, pamoja na kwamba sisi ni mwili mmoja, lakini kuna watu hawapendeki. Nikawa mpole nisikilize, wasiopendeka wakoje? Akaniambia kuna watu ukimgeuza kushoto apendeki, ukimgeuza kulia apendeki. Sasa nikaona hapa atanipeleka mahali fulani. Nikawahi kumuuliza, wewe unapendeka kwanza? Kwa sababu tusiwaongelee watu wengine, wewe unapendeka? Akaniambia hapana, mimi ni mmoja wa wale wanaopendeka, lakini kuna wengine pale hawapendeki. Nikamuuliza, basi tusitafutane kwa tofauti zetu, tufanyeje kuhusu wale wasiopendeka miongoni mwetu? Huenda ni kutokana, kila mtu na asili yake, huenda ni kutokana na utofauti uliopo. Tufanyeje ili upendo wa Yesu Kristo uwepo miongoni mwetu? Akaniambia, kaka, hebu tufikirie pamoja tufanyeje. Nikamwambia hapa nisituchukulie muda mrefu sana, tutapendana kwa imani, tuweke nukta, tusianze kutafutana uchawi, tutapendana kwa imani. Mweusi tutampenda, ni wa kwetu pia. Mwembamba mrefu tutampenda, ni wa kwetu pia. Asiyependeka tutampenda, na katika ule upendo tutakuwa tunakidhi vipengele vya utoto na uwana katika ufalme wa Mungu. Nisemeje kanisa asubuhi ya leo? Ili tukidhi kwenye vigezo tunavyotakiwa upendo wetu miongoni mwetu na kumpenda Yesu Kristo na kumpenda Mungu Baba, basi sisi wote tutasimama kwa ubini mmoja. Wewe ni fulani mtoto wa Mungu na mimi ni fulani mtoto wa Mungu. Hizo tofauti tunazoziona, basi kila mmoja wetu anaye mama yake, lakini baba yetu ni mmoja. Kwa hivyo sisi we are brothers of different mothers of the same father. We are sisters of the same father. Hizo tofauti ndogo ndogo tunazoziona, kila mtu na mama yake, lakini sisi wote baba yetu ni huyu, ni mmoja. Tutambe, turinge, tumfurahie baba yetu wa mbinguni, tujitambulishe naye. Umeenda kazini, jitambulishe na Mungu wako, jitambulishe kwa ubatizo wako, jitambulishe kwa Roho Mtakatifu, na utakutana na mwingine ambaye na yeye anajitambulisha na huyo babako, na nyie wote wawili mtakuwa ni watoto wa baba mmoja. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi ya leo tuondoke na kimoja, sisi ni watoto wa baba mmoja, baba anayetujali, baba anayetupenda. Na Bwana alibariki neno lake sasa na hata milele. Amen.